Hata maadui wakijipanga kupigana na wewe, wala usiogope, usikate tamaa. Hata maadui wakijipanga kupigana na wewe, wala usiogope, usikate tamaa. Hata yule Ibrahimu hakukata tamaa, maana Mungu alikuwa upande wake. Hata yule Ibrahimu hakukata tamaa, maana Mungu alikuwa upande wake.
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tumalizie. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Bwana, nimesema nitumie muda mfupi ili tukaendelee na jukumu la muhimu sana ambalo liko nje. Kuhubiri Injili ndio jukumu la muhimu. Si tunafahamu Mungu ana mahitaji. Kati ya mahitaji ambayo Mungu anayo ni kuona Injili inafanyaje? Inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa na wamama ambao wanafundisha watoto wao kutoa sadaka. Nimebarikiwa sana, Mungu awabariki. Unajua mtoto ukimfundisha kutoa sadaka sasa hivi, unaongozana na mwanao madhabahuni, anatoa sadaka na unatoa sadaka. Atakapokuwa mkubwa wala hatasumbuka kutoa, kwa sababu ni kitu ambacho anakuwa anakifahamu. Lakini Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Nimesikia Mwalimu Matokeo alikuwa na semina kule Marejesho, lakini mtumishi wa Bwana sasa alikuwa na utumishi kule Tawa. Mungu awabariki sana sana. Ujue siri ni kushuka, siri ni kunyenyekea. Yaani ukishuka ukinyenyekea, Mungu atakutumia kama anavyotaka. Mungu awabariki sana sana.
Amen. Amen.
Lakini hili kiukweli siwezi kulinyamazia kwa sababu limenibariki hata kama sikuja, ila Ijumaa tumekesha wote. Yaani hatukuweza kutulia majumbani wenzetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na sababu za msingi ambazo hatukuweza kuwepo kwenye mkesha, lakini tuko majumbani. Ujue mpaka nikajiuliza, huwa wana mikesha, ila leo kuna nini?
Amen.
Kwani imezidi, imekuwa yani imezidi sasa, yani hauwezi. Inabidi uamke. Maombi yakianza na wewe upo. Kuna mtu alikuwa na mbavu Ijumaa, jamani, katokea wapi huyo? Yaani anaomba mbavu na sasa hivi huyu mapafu ya mbwa. Wazee mbwa anaweza kukimbia, na kweli mbwa hatembei, anakimbia kwa maisha yake yote. Hata kama anaenda hapo jirani anafanya. Sasa huyu mtu anaomba mpaka huwezi tena kutulia. Yaani ni kama watu wako nje kwako. Sasa kuna nini? Kumbe ni vijana. Hivi na wazee kama sisi matokeo hatuwezi, yani umeshashindwa sasa kutulia, ukija unafukuzwa. Si mnakaa na wao unashiriki hiyo ibada. Sasa nikienda sasa shamba nafanyaje? Sana kazi tukuombea pale, yani huwezi. Kwa kweli Mungu awabariki.
Amen.
CCM na sijui vijana mnisamehe sasa. Si mmenisamehe? Sasa huyu analeta ya wapi? Ya ujazayo moyo.
Amen.
Vijana, sijajua vijana wapo wanaitwaje, lakini vijana Mungu awabariki na viongozi na viongozi wote. Kiukweli jambo la Ijumaa lilitikisa.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Sijui kama kuna mwanga aliyefanikiwa ile siku. Sijui. Hayupo. Yaani kulitikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sana. Sasa naomba, nimesema nitatumia muda mfupi sana. Si hata siku ya nisema. Mtu kama anataka kuelewa hata dakika mbili tu. Mwambie Yesu anaweza. Yesu anasonga mbele, akikuelewa kwa maneno hayo anafanyaje? Ila asiyetaka kukuelewa hata ukimwambia songa mbele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunza hazina, naomba hizo hela. Neno la Mungu namalizia. Ziko benki.